Ladies and gentlemen, mambo imeanza kulipuka, hata mazishi bado. Mazishi ni kesho, lakini mambo imelipuka. Inasemekana mwenye amehusika na kifo cha Brian Chira ni Prince Mwiti. We, kumechemka TikTok. Mwiti amefaint mpaka analia. Sijawahi ona Mwiti akilia. My friend, Mwiti ameshambuliwa. Acheni niwaambie kitu guys. Mnashambulia Mwiti bure, sisi tunajua kila kitu, we know what happened. Listen, Mwiti, Prince Mwiti, hiyo siku alikuwa Malindi. Hiyo siku alikuwa Malindi. Tafadhali msiekelee Mwiti vitu za uongo. Ati yo kwa sababu mumesikia ni close friends wenye walimuua, mumeanza kwenda kuattack Prince Mwiti. Mtoto wa mama mpaka mnaona analia, mpaka amefaint, mpaka watu TikTokers wakaenda kwake kumwangalia kama ako hai, kama ako yani kama ako sawa. We my friend, nyinyi hamjui kitu, munyamaze kimya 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 na mujiulize vile Brian Chira alikufa. Inasemekana alikufa na accident, akapelekwa mochari, si ndio? After kupelekwa pale mochari, ilikuwa City Mortuary if I'm not wrong. Si alifanyiwa nini? Alifanyiwa kitu inaitwa postmortem the following day, si ndio? Nataka tuendanishe pamoja na nyinyi. Si alifanyiwa postmortem? Alifanyiwa ama hakufanyiwa? Aya, muliambiwa results. Muliambiwa results. Juu nyinyi munajua tu Brian Chira alikufa na accident. Akafanyiwa postmortem, muliambiwa postmortem results. Baba Talisha tu peke yake guys ndio anajua. Ndio anajua ni nini haswa yenye. Hey, nyinyi hamjui mambo itali. Ngojeni tumalize hii mazishi. Ngojeni tumalize mazishi. Jiulizeni ni kwa nini, na hiyo ni club kubwa. Hiyo sio ati ka restaurant ama nini. Jowak, wenye amjui Jowak, Google it. Endeni kwa Google musearch. Mambo imelipuka. Ni kwa nini walikuwa wamezima CCTV camera, eh? Ni kwa nini walikuwa wamezima CCTV camera? Mujiulize maswali. Alafu mkiambiwa hii kitu ilikuwa imepangwa mpaka ikapangika, hamtaki kusikia. For your information, wacheni niwaambie ukweli wa mambo. Cheson, yeye ndio alisema na mdomo wake akasema ya kwamba Brian Chira alichapwa mpaka hawezi akasimamisha guys. Hawezi, ndio maana aliturn kwa hiyo mlengo ingine yenye mnaijua. Kwa sababu hata ukimfanyia nini, alichapwa wakamfinya kitambo kitambo, wakamfinya wakamfinya, hiyo kitu ikafinyika. Chisoni close friend to Brian Chira. Lakini sasa wenye wamehusika, wachani tu niwaambie ukweli, mimi nayo siogopi kwa sababu ni kitu inajulikana. Wenye wameua Brian Chira aliuliwa, na wenye walimuua ni watu watatu, close friends, watu watatu na wanajulikana. Kama Shush, vile tu Baba Talisha alisema, kama Shush ataitikia, atampa ruhusa Baba Talisha aseme, mtaambiwa kila kitu. Lakini hata kama hatapewa ruhusa, mtaona watajitokeza wao wenyewe. Now they are happy, wanaenjoy hiyo pesa yenye walipewa, wanafanya nini, lakini kama is real. Nimewaambia what you will do to someone, it will definitely come to you. Amini usiamini. Mambo ni matatu, ni kubaya, mambo imechemka. Mambo imechemka guys. Watu watatu. Nasikia tu kuwataja guys. Nasikia tu kuwataja. Nyinyi kwani watu wafikiria na wafungua akili. Can you guys open your medulla oblongata? Eh? Postmortem ilifanywa lakini hamkuambiwa. Hiyo siku yenyewe ni kwa nini CCTV zilifichwa? Ni kwa nini security wenye walikuwa wanachapa Brian Chira, yani wenye walikuwa wanasumbuana na Brian Chira hapo ndani, ni kwa nini hawakuongea? Ni kwa nini hawakuongea kwa mtandao? Ni kwa nini hawakuhojiwa na hawa watu wa media? He? Ni kwa nini?
Eh? Ni kwa nini wenye waliserve Chira hiyo siku hawakuongea? Ni kwa nini watu hawakuenda kwa hiyo Jowaku wakaenda wakaoji watu? Ni kwa nini? Mujiulize ni kwa nini? Mambo italipuka, gojeni tu mazishi iishe. Ndio sasa mtajua maharagwe na mahindi, mbichi na mbivu, konde na nono. Ni kinene, hey, ni kikubwa. Ngojeni tu mazishi iishe. Hata hii kitu mtu hata mwenye ajaenda shule atawaambia kila kitu what really happened. Brian Chira anasema hata Brian Chira ye mwenyewe anasema aliachwa na mamake akiwa 8 years. Mamake alikufa na HIV AIDS. Who knows? Maybe mamake alikufa, maybe hata Brian Chira ajui yeye alizaliwa tu na ukimwi. By the way, for your information, Brian Chira alipatanga A minor. Alipatanga A minor, imagine. Brian Chira was very clever. Saa hii unaona saa hii hata kama alikuwa na HIV AIDS, hata kama alikuwa positive, Brian Chira, he had a very bright future. Alikuwa na goals, he was having some dreams to achieve, lakini leo hii as we speak, nyota yake imezimwa. Taa yenye tu ilikuwa inawaka imezimwa kwa hiyo nini. Hata kama imagine guys, you just ask yourself, ni kwa nini Brian Chira after kukufa watu wamejitokeza kujengea shosho yake, kumfanyia nini, kumfanyia nini, ndio hiyo kitu isilipuliwe. Vile shosho ya Brian Chira amefichwa hivi uso, ndio mtoto huyo mtoto asijulikane ni kwa nini, ni nani alimuua na ni kwa nini aliuliwa. Watu wachanuke. Muache kupenda vitu za bure. Hizi lion zenye mnakula TikTok, tutaendelea na kuwazika, tutawazika, tutawazika. Some of you TikTokers wenye wako wanted. Wacha mimi nisiongee, wacha mimi ninyamaze, nitume macho, mwenye macho ambiwi tazama wewe. Pilipili usiyokula ya kuwashiani, mie msiniulize hayo maswali. Lakini mtakuwa kitu itakuwa inafanyika mnasema yes. Nimewaambia watu watatu saa hii watakuja kwa maziko, watajifanya, watafaint, watalia machozi ya crocodile tears, kumbe itakuwa hey, nyinyi mnacheza nini? Mnacheza nini? Ngojeni tu mtaona, mtajionea mambo vile yatakuwa. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. Wacheni sasa tugoje mazishi vile kutaenda.